Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Nzuri.
Mzima mama Hasani?
Kama unavyoniona.
Kama ninavyokuona siwezi kujua kama ni mzima au si mzima. Ndio. Sasa mama Hasani, kuna baadhi ya mambo ambayo nataka tuweze kujadiliana hapa. Tumekuona bwana ukiwa na mwanao pale design kama mkibishana sana. Shida ilikuwa ni nini pale mama Hasani?
Yule mtoto kwanza hana adabu.
Kivipi?
Anakuja kwa watu asubuhi asubuhi. Basi aje hataki ustaarabu na kiheshima. Yaani mitoto ya siku hizi sijui ikoje. Yaani Hasani hana adabu hata kidogo. Aje basi kwa watu taratibu. Anakuja kwa watu na mikelele, anakuja kwa watu na gazba. Hapa kwake, si ajenge kwake. Miaka yote anaendesha pikipiki, kwa nini asitafute uwanja huko akajenga? Ana kazi ya kunisumbua tu. Mtoto mmoja utazani nimezaa dunia nzima.
Okay, sasa kati ya wewe na Hasani ni nani asiyekuwa na adabu? Maana wewe umekuja nyumbani kwa watu na umehamia huko. Yeye amekuja kukufuata mama yake. Huoni kama unamwonea?
Mimi sio kwamba sina adabu, mimi nina adabu na nimekuja kwa udugu wangu. Mimi nina adabu, nimekuja kwa nani? Kwa udugu wangu.
Kwa udogo wako.
Kwa hiyo nilivyokuja kwa udugu wangu ndo sina adabu?
Wiki mbili nzima.
Nimeleta fujo. Hata kama mwaka ni kwa udugu wangu. Nini wiki mbili na ninakaa mwaka na sikukuu nakula hapa hapa.
Okay, tumeona mkizungumzia sana swala la mtoto. Vipi mtoto huyu imekuwa kuwaje sasa mpaka mwanao anaanza kupani?
Angekuja kwa adabu ningemwambia mtoto yuko wapi.
Na kwa nini umfiche mtoto wa mwanao?
Anamlea huyo mtoto.
Hata kama amlei,
Hasani anakaa na mtoto saa ngapi? Hasani anarudi saa 6 usiku, saa 7 usiku anaenda huko nyumbani kwake.
hata kama.
Huyo mtoto anamuona saa ngapi? Au kilanga tu, kwa sababu niseme tu ni kilanga, sio ni kiherehere. Kwa sababu Hasani mtoto hakai naye. Mimi ndo nakaa na mjukuu wangu. Eh? Leo hii waje aje kumdai. Tatizo la mwanangu nimekaa nimelifikiria. Hata kwa huyo mwanamke wake kamwambia nenda kamwangalie mtoto. Huyo Latifa yule aliachana naye. Kwa alivyokuja na kushikiwa akili, kaja kwa watu na kelele. Mama angekuja tu kiustaarabu, mama mtoto nimekuja kumuona mtoto yuko wapi? Ningemuelewesha. Aya, anakuja anataka kunipiga. Kweli mimi wa kunipiga? Mimi anipige?
Sasa mama, unataka aina ipi ya ustaarabu wewe ambao unaona itakuwa ni bora kwako? Yani kama mtoto ni wa kwake na amemzaa yeye, ana haki ya kuuliza, ana haki ya kuchangia chochote kwa mtoto yule.
Kwa hiyo wewe unavyoona alivyokuja pale amekuja kiustaarabu au unamtetea? Ulivyomuona alivyokuja amekuja kiustaarabu kama mama. Maanake mimi ni mama, mimi ni mzazi, nahitaji kuheshimiwa. Amekuja kwa heshima pale.
Hapana.
Sasa kwa nini unamtetea?
Nahisi labda imesababiwa na wewe.
Imesababishwa na mimi nini?
Kwa sababu haupo.
Hapa sio kwangu, hapa ni kwa watu. Eh? Leo hii anakuja bila ustaarabu, anakuja kuleta fujo kwenye nyumba ya watu. Akajenge ya kwake, kila siku si anaendesha pikipiki, kwa nini asijenge nyumba yake? Akajenge nyumba yake, akalete fujo huko. Sio kwenye himaya ya watu. Ameniuzi sana. Ameniuzi sana ule mtoto.
Wewe haupo nyumbani wiki mbili, mtoto ni wa kwake. Kwa nini asimfuatilie mama Hasani? Hebu nikuulize swali. Yaani wewe ukute Hasani hayupo nyumbani kwako, akae hata wiki mbili, wiki ngapi, huna taarifa yoyote, hutakuwa na haki ya kumfuatilia kweli? Na ni mwanao kabisa.
Kwani kuna ubaya gani na kati mimi ni bibi yake? Mimi si bibi yake. Mimi ina maana haniamini mimi mama yake mzazi.
Hapo wanakuamini, ila umetoka nje ya swali. Nataka nikuulize hivi.
Hasani anajeuri.
Sawa, ila umetoka nje ya swali. Hutakuwa na uchungu wewe wa kumfuatilia Hasani ukikuta hapatikani?
Nikijua kama yuko kwa mamake mkubwa au kwa mamake mdogo, haina shida.
Hapana, bado umetoka nje ya swali, unajificha hapo.
Kwa sababu si anajua, si yeye Hasani si anajua mtoto yupo kwangu. Kwa hiyo kama yupo kwangu si anajua yuko salama.
Mimi nimekuuliza hivi, unakuta hayupo, hutakuwa na uchungu wa kumfuatilia mwanao?
Nitakuwa na uchungu lakini na ustaarabu utakuwepo.
Kwa nini sasa yeye asiwe na uchungu wa kumfuatilia mwanae?
Nakwambiaje, nitakuwa na uchungu na ustaarabu lazima uwepo.
Unajua haya mambo ambayo nyie mnayafanya ndio ambayo yanamfanya Hasani afuatilie sana huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto inaonekana kuna mazingira mengine ya kishirikina ambayo mlikuwa mkiyafanya mwanzo. Huyo mtoto inasemekana ulishawahi kujaribu kwenda naye hata katika imani za Kifrimasoni huko. Kwani lazima mtu amfuatilie mtoto? Nadhani hapo anakosea.
Alafu kwa nini mnataka kunirudisha kwenye kitu ambacho nilishakiacha?
Eh?
Mimi nimeshaacha hayo mambo.
Sawa, umeacha. Rudisha mtoto.
Mtoto wake kwanza, alafu kwanza mtoto wake yuko salama salimini. Ni kilanga chake tu.
Lakini anataka kumuona.
Yuko kwa mama yake mdogo, mtoto. Shule sasa hivi zimefungwa. Ni kama mama yake mdogo kamuhitaji mtoto, ngambia hamna shida mchukue tu. Kaenda. Haya, kwa bibi yake tuseme. Haya, kuna shida gani? Angekuja kiustaarabu ningemwambia. Lakini tatizo la Hasani, ana hasira, jeuri, hana adabu hata chembe.
Kweli Mama Hasani, unaweza ukaruhusu mtoto wa mtu kumtoa bila mwenye mtoto kujua kwamba kaenda sehemu fulani, alafu unataka kuamini tu kikawaida kawaida? Are you serious?
Tatizo yeye ameshachukulia mambo ya zamani, kwa hiyo anaona labda mtoto wake nimeshamtoa tena kafara. Wala sijamtoa mtoto wake kafara. Mtoto wake yuko kwa bibi yake mdogo, kwa hiyo wala hata asiwe na wasiwasi, ila tu awe na adabu.
Hapo sasa, hapo ndo palikuwa panatuchanganya na sisi hapo kwenye kumtoa kafara mjukuu wako hapo. Na nadhani ndo hapo hapo ambapo anamchanganya mpaka Hasani. Hebu nikuulize swali. Wewe umegaili kote kwa kukimbilia kwa moja, ukimbilie kwa Mama Hadija. Na unajua kabisa.
Kwani nikuulize swali? Maana naona na wewe una kiherehere.
Yaani
Kwani mimi kukaa hapa unawashwa?
hapana, hapana.
Unaumiza kichwa?
Naumiza, kichwa naumiza.
Unaumiza kichwa cha nini?
Mtoto wa watu.
Mtoto wa watu. Mtoto yupi huyo?
Mjukuu wako, mjukuu wako.
Wewe umemchangia nini pale yule mjukuu wangu?
Mimi ni raia mwema.
Una damu yako?
Hapana.
Ni damu yako ile?
Ila kikosa naweza nikamchangia.
Basi achana na maisha, achana na maisha yangu.
Sawa, mimi naachana na maisha yako, lakini kama raia mwema mtoto, tunataka uweze kumwachia mtoto wa watu.
Nimemweka wapi mtoto? Mtoto nimekwambia yuko kwa bibi mdogo. Haya, mtoto nimemweka wapi? Au kila siku nyinyi mnaona kama mimi ni bado niko kwenye mambo ya shetani, kishetani shetani ya kifrimason. Haya basi, hata kama nikimtoa si mjukuu wangu.
Hapana, mjukuu ni wa kwako ndio, lakini ni wa serikali, wa jamhuri.
Basi hiyo serikali ije nikamate.
Una uhakika?
Ije sasa hivi nikamate, nimeshamtoa msukule basi. Ije nikamate.
Yaani unajua unachokifanya Mama Hasani.
Mimi kwanza nina hasira.
Una hasira gani Mama Hasani?
Ninaumia moyoni. Mimi mwanangu hawezi kuja eti kutaka kunipiga, afu kwenye himaya ya watu analeta fujo. Hivi mama Hadija akisikia ataniona mtu wa aina gani? Si anaona kama namletea matatizo kila siku nyumbani kwake.
Ase. Unajua tulizoea zamani watu wanayetoka kwenda kwenye geto hili na kwenda kwenye geto la mtu mwingine ni vijana, lakini kumbe hata mama watu wazima kweli unatoka unakwenda kwenye geto la mama mwenzio ambao unajua kabisa ni mshirikina. Uko serious na haya maisha?
Basi tunapanga mashambulizi. Tunataka tuyaanze mashambulizi.
Okay, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ni Mama Hadija, not Mama Hadija, ni Mama Salama huyu. Eti Mama Salama se. Unajua nimechanganya sana haya mambo.
Utanitaja majina yote.
Ni kweli unanichanganya wewe mwenyewe. Huyu ni Mama Hasani, ana mambo mbalimbali. Na jambo kubwa zaidi ambalo tunazungumza naye hapa ni kuhusiana na mtoto bwana. Inavyosemekana ni kwamba yule mtoto kama amemtoa kafara, kama anataka kumtoa kafara, yani ni kitu ambacho hakieleweki. Huyo mtoto tunayemzungumzia hapa ni mjukuu wake. Lakini mama mwenyewe bwana ni kama anarukaruka hivi maswali yani. Hebu twende tu mpaka mwisho tumsikilize wenyewe. Mama